TV.
وعدل تركيب الخلق فأحسن في تصويره، وخلق صورة الإنسان بحسن تقويمه وتقديره. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تكون تيسيرها بعد تعسيره. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي كان يلوح نور النبوة من بين أساريره. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عبد الله حبيبه وصفيه نذيره بشيره، وعلى آله وأصحابه الذين طهروا الكفر من ظلمات الكفر ودياجيره. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khutba yetu ya leo itakuwa inazungumzia mambo bora sana na daraja nyingi sana zinazopatikana katika kuvumilia. Ni daraja nyingi sana, hatuwezi tukazihesabu kupitia ndimi zetu, zaidi ya 20 na 30, Allah ndo anazijua. Lakini tukitaja baadhi yatosha kuwa ni fahari kwetu sisi kwa kuzitaja na kuzifahamu umuhimu wa kuvumilia, ihtimalul adha, kuvumilia, kustahimili katika mambo yoyote, katika jambo lolote ni ibada. Ibada ziko sampuli mbili. Ibada kuna kalbia na qalibia, zote ni ibada. Kuinama, kurukuu, kuswali, sijda, zote ni ibada. Kufunga ni ibada. Suna, faradhi, zote ni ibada. Za funga, za sala, kusoma Qur'ani na mengineyo, zote ni ibada, lakini ibada qalibia. Na kuna ibada ambayo qalbia, ibada inayoambatana na moyo, ndio maana qalbia. Qalibia, unahama hapa, unatoka hapa, unaika hapa, unatoka kwenye swala unaenda kwenye nyingine ibada unayojua wewe, ya kuhamahama, ya kugeuka geuko, ya kugeuka geuka. Na qalbia ndani ya moyo, yani zile ibada zinazopatikana ndani ya moyo, kutokuwa na kiburi, kutokuwa na ria, kutokudharau, kutoa chako ni ndani ya moyo, kama sadaka, kama kusaidia. Lakini khutba yetu ya leo vile vile ni ibada katika ibada za moyoni, ihtimalul adha, asabru, kuvumilia makero unayoyapata, sio kwenye ulimi, ndani ya moyo. Na kama unakuwa umevumilia kiusahihi ndani ya moyo, huwezi kwenye ulimi wako ukawa na bifu, huwezi ukawa wewe na nongwa kwa kutoa maneno machafu kumsemea mtu aliyekukera au aliyekuudhi. Ukitoa maneno machafu kwa aliyekukera, maana yake umeshindwa kuvumilia. Yale maneno yako yanaonyesha moyo wako hauko sawa, kwamba wewe hujaridhia. Lakini ukiwa umeridhia kwenye ulimi, haujasema maneno machafu kwa aliyekukera, wewe kwani umevumilia ndani ya moyo. Na ndiyo sifa ya Mungu. Ukiifanya ujue una sifa ya Mungu. Ya nuru, ya hadi, ya badiu, ya baki, ya warithu, ya rashidu, ya sabur. Jina la mwisho la Mungu katika majina 99 tunayojua ni ya Sabur. Kwa riwaya zote jina la mwisho ya Sabur ndio jina la Mungu, kwa sababu ni jambo kubwa, kwa sababu ni kitu kikubwa. Maana ya Sabur, maana yake Mungu hana haraka ya kumwadhibu mtu. La yuajilu biuqubatihi lilasi, Mungu hana haraka ya kumwadhibu mtu. Tunasema uongo, tunasengenya, wengine waliyadhu billah wanadhulumu, wanafitinisha, wanachukua cha mtu bila haki kupitia ndimi zetu. Wala Mungu hajafanya ndimi zetu zikawa zinanuka, Sababu ya kufanya madhambi, waliyadhu billah, wanaofanya vibaya kupitia kwenye simu zao za siri, wanaozini, wanaofanya fawahish, wanaofanya ukhanifi, wanaofanya mambo ya kuliwatuana, lakini Mungu wala hajafanya lolote, wala hajafanya zile sehemu zao za siri zikawa zinanuka. Ya sabur, amevumilia. Kwani anapenda Mungu? Hapendi, lakini anavumilia. Ya sabur, hana haraka. Ujua, ukiwa na sifa ya kuvumilia umechukua sifa katika miongoni mwa sifa za Mungu wako subhana. Hiyo ni sifa ya kwanza, kuvumilia ni sifa ya Mungu na ni jambo kubwa. Sio hivyo tu, ukiwa una sifa ya kuvumilia ujue umefanya jambo ambalo Mungu analipenda, jambo ambalo Mungu analipenda. Alladhina yunfiquna fi sarai wadharai walkadhimina alghaidha walkadhimina alghaidha walafina anin nas, baadaye wallahu yuhibbu almuhsinin, wale ambao kwamba wanaotoa vyao wakati wakiwa na hela nyingi, wakiwa wakawa mafakiri, asarai wadhara, wakati wa tabu na shida, wakati wakiwa na neema, wanatoa kilichokuwa nacho, wanatoa, wanasaidia, wawe mafukara au wawe wanacho kingi. Fukara atatoa kwa kiasi chake, fi sarai wadhara, baadaye walkadhimina alghaidha. Wala Mungu hajasema walfaqidina alghaidha, kasema walkadhimina alghaidha, maana yake wana mafundo. Kama ingekuwa walfaqidina alghaidha, maana yake hawakasiriki, hawana tabia hiyo, hamna, na haiwezekani kwa binadamu, ipo tabia hiyo, lakini walkadhimina alghaidha, ile hasira wanaiminya, wanaificha, wanaivumilia, hawadhihirishi. Walkadhimina alghaidha ndio maana yake habsu shay inda mtilaihi, unakizuia kitu wakati hasira yako imejaa. Pale ndio tunaangalia ibada yako ya kuvumilia. Kakukera mtu, jirani yako kakukera, ndugu yako ana mwanawe, pengine unamsomeshea sijui skuli, unamlipia ada, pengine mtu unamlipia kodi, pengine mtu umemwajiri ofisini kwako, huyo huyo anakukera, huyo huyo anakufanyia mambo ambayo kwamba anakuona mjinga, anakuona wewe rofa, na wakati unamsaidia, pengine anazunguka mbele na kusema haumpi chochote, haumsaidii chochote. Hapo unafanya nini? Kwani wewe unaathirika na nini? Unapungua na nini? Akisema hivyo mali yako inapungua, cheo chako kinapungua. Lakini ndio hapo, wallahu yuhibbul muhsinin, Mungu anawapenda hawa kadhimina alghaidha. Sio wema gani? Hapana, maana yake wallahu yuhibbul muhsinin, kuna biashara unayofanya na Mungu, hiyo biashara ina faida kubwa. Ndio wallahu yuhibbul muhsinin. Biashara gani? Ya kuvumilia hivi hivi kwa mtu anayekukera ukawa umevumilia, na ndio wakati wa kuvumilia. Mengi ya kibaradhuli yanafanyika, mengi machafu, mengine majumbani, mengine mitaani, mengine barabarani, mengine ofisini, mengine kwenye simu yako, mengine kwa watoto wako, mengine kwa jirani yako, mengine kwa rafiki yako. Yote haya yanayotokea ujue kwamba kuvumilia, maadamu usipate madhara tu basi. Ndio maana Mtume alimwambia Thalaba sallallahu alaihi wasallam, la ta'murunna bil ma'ruf, riwaya nyingine i'tamiru bil ma'ruf wa tanahau 'anil munkar hatta idha ra'aita shuhan mutaa wa hawa muttaba'an wa ijaba kulli dhi ra'yin bi ra'yi fa alayka binafsika wa da' 'anka al-'awamma fa inna min wara'ikum ayyama as-sabru fihinna mithlu qabdin 'ala al-jamri lil'amili fihinna mithlu ajri 50 rajula ya'maluna mithla amali. Kwenye riwaya Imamu Tirmidhi na Ibn Hibban, Mtume alipomwambia Thalaba, lakini anamaanisha wakati wa mbele. Alimwambia utafika wakati amrishaneni mema, katazaneni mabaya, lakini utafika wakati aya itafanya kazi, ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dhalla idha ihtadaytum. Ndio maana ya aya, jilazimisheni na nafsi zenu ni wenyewe, amrishaneni mema, katazeni mabaya, mpaka utakapofika wakati shuhan mutaa, uchoyo umekithiri, mtu kutoa chake hapana, na ana uwezo wa kutoa, anadindimiza, anarundikiza nyumbani, kwenye simu, wapi, shuhan mutaa, na kila mtu anavutia kwake, wa hawa mutaba, kila mtu anajiona anajua, kila mtu shekhe, kila mtu anajua, kila mtu ana ilmu, na kila mtu anajiona yeye mcha Mungu.
Anaendana na matamanio yake. Hawa mutaba wa ijaba kulli dhi ra'yin birai, na kila mtu anaenda na rai yake, anayesoma huku, anayemfuata huyu, anayemfuata yule, aliyekuwa simu wake shekhe, yule aliyekuwa vile, kasema fulani hii mwanachuoni fulani, wa ijaba kulli dhi ra'yin birai. Mtume akamwambia thalaba fa alayka binafsika wada anka alawam, angalia kwenye nafsi yako, cheza na nafsi yako wewe mwenyewe wakati huo, sababu kila mtu anaenda na matamanio yake na matakwa yake, ndio aliyokithiri. Baadaye akamwambiaje? Wakati huo ukifika, wakati huo asabru fihinna, kuvumilia, kustahimili, mithlu qabdin ala aljamri, kama mfano wake umelishika kaa la moto, kaa la moto umelishika linakuunguza, umelishika bado hutaki kuliachia. Ndio wakati wetu, mithlu qabdin ala aljamri. Faida ukivumilia, faida. Mtume akasemaje? Lilamili fihinna mithlu ajri 50 rajula, ukifanya jambo moja unalipwa 50, sio 10. Wakati huo ndo wakati wa sasa, ndo wakati wa sasa. Ukiwa unafanya kazi kwenye mashirika, kwenye mabenki, kwenye sijui madudu gani, mikataba, kama hujaiba unaonekana lofa, na wenzako wanaiba. Nini kinachokufanya wewe usiibe? Unavumilia. Kama hujasema uongo upate hela, wewe unaonekana huna maana. Ndo wakati wetu, ndo wakati wetu. Unasema uongo, pesa ya halali ipo, unatafuta kisingizio, hakuna pesa ya halali. Utabeti, utadhulumu, utachukua nyumba za watu, utachukua viwanja vya watu. Ndo wakati wetu. Bila kuweka makucha na makope kwa kina mama, dada zangu, wenzangu, viumbe wenzangu, wanawake, unaonekana wewe wa zamani. Ndo wakati wetu. Bila ya kuweka mawigi unaonekana wewe wa zamani. Bila ya kuitoa bikira yako kabla ya kuolewa, wewe unaonekana rofu, mpaka wanakaribia kusema kwamba hakuna sehemu mwanamke bikira. Ndio wakati wetu. Haya unao uwezo wa kuyafanya wewe, si una uwezo kwa kawigi, hela si unayo? Si una uwezo kumtafuta wala pembeni, hela si unayo? Si una uwezo kwa makucha, si una uwezo kwa mawigi? Lakini nini kinachokufanya usifanye? Unavumilia. Lilamili fihinna mithlu ajri 50 rajula, unapovumilia unapata malipo ya 50, sio ile iliyokuja kwenye Qur'an 10 ile kwa moja, moja kwa 10. Hapana, falahu ashru amthaliha. Hapana, sio hiyo. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. Kwa wakati wetu huu, kwa sababu gani? Maovu na mabaya yamekithiri. Ndio wakati wetu. Upo ndani ya ndoa, lakini bila ya kuwa na wala wako ni nadra kwa mwanamke na kwa mwanamume, lazima awe na mtu wake wa pembeni. Tena ataambia wewe hauna, si wenzako tunao, akinizingua tu nenda pembeni kwa mwingine. Ndio wakati wetu. Lakini yote haya ni ya kuvumilia. Malipo zaidi ya 50 unapovumilia katika jambo ambalo kwamba la haram, inategemea na ikhlasi yako na nia, sio 50 peke yake. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na subira, na ndiyo ibada katika ibada za nyoyoni, za moyoni, sio ibada ya mchezo. Jirani yako anakukera, mtu anakuudhi, jamaa yako anakuudhi, anakukera, na una uwezo wa kumfanya lolote, lakini unamvumilia. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa huwa asdaqul qailina jalla jalaluhu wa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Alladhina yunfiquna fi sarra'i wad-dharra'i wal kadhimina al-ghayz. Alhamdulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa tabi'i tabi'in bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uvumilivu baada yake ni faraja. Uvumilivu ni ibada, ibada ambayo kwamba inayofanywa na jawarih, viungo, ni ibada bila shaka, lakini ibada inayofanywa na kwenye moyo ni ibada ambayo kwamba ni kubwa zaidi. Malipo yake yanapatikana hapa hapa, na unapovumilia kwa anayekukera ujue una malipo makubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana imekuja katika Sunan ya Abi Daud, mtu mmoja alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, Inna mraati la tamnau yada lamisi, mke wangu mimi mchafu sana, mke wangu mimi anatoka nje ya ndoa, akitongozwa tu, akikonyezwa tu, akipewa haraka tu za kutakiwa na yeye anakubali, ni mchafu mke wangu. Ameenda kushtaki kwa Mtume Muhammad, hadithi katika Sunani Abi Daud na Ibn Hibban. Mtume akamwambia gharibha, mwache, mwache, kuonesha kwamba kama mwanamke anatoka nje ya ndoa, masala ya kisheria, anatembea nje na wanaume wengine, ruksa kumwacha. Kinyume chake mwanamume kama anatoka nje ya ndoa, kwa mujibu wa hadithi hii na kauli za maulama, mwanamke anaruhusiwa kudai khulu, kujivua kwenye ndoa. Lakini angalia mbele, Mtume alimwambiaje huyu bwana? Alimwambiaje Mtume? Akamwambia, ya Rasulullah, akhafu an tatbaha nafsi, nampenda. Anatoka nje ya ndoa na ana uhakika anatoka nje ya ndoa, sio kama wewe unahisi, sio kama wewe umekuta message unaanza kumshumu mkeo, pengine mlevi kamtumia, pengine alikuwa hajui pa kukimbilia, huyo mtu katuma message kwa mkeo, unakurupuka tu. Hapana, unaharibu ndoa yako, alafu baadaye anakuja na roho na mtu mwingine unaweza kumfuatafuata, mwisho wake unaenda kuzini, si mwenyewe ubaradhuli wako. Huyo ana uhakika sahaba wa Mtume Muhammad hajaenda kwa dhana mbaya, anatoka nje ya ndoa. Mtume akamwambia mwache. Ah, akhafu an tatbaha nafsi, naogopa nitamfuata huyu mimi nikishamwacha, kama ataolewa au hajaolewa, mimi nitamfuata, nitazini naye. Ndo alamu ya sasa, ulimwengu wa sasa tunashindwa kuvumilia. Mtu anamwacha mkewe alafu baadaye anakwenda anazini naye, ndo ilivyo hiyo, wala tushangae. Au ameolewa sasa anaanza kumwekea bifu, si umemwacha mwenyewe? Sasa shida nini? Wewe toa pesa ya watoto basi, si watoto wako, vumilia. Mtume alimwambiaje baada ya kumwambia hivyo, naogopa baadaye nitazini? Alimwambia istamti biha, istamti biha, kaa naye, ishi naye, endelea, nifanye nini? Sasa Mtume anamwambia toka kwenye ndoa, baadaye aje kuzini. Madamu unajiona hujimudu, fastamti biha, endelea, ishi naye, vumilia, utafanya nini? Hajamwombea dua. Mtume akatuwekea sheria, anatufundisha sheria, na ndio yaliyotokea sasa hivi haya. Bifo mtu kashaolewa na mtu mwingine, wewe unamtaka nini? Mwache. Lakini kama vipi, vumilia, kaa naye. Wewe sikia, sikia, yaani wewe kama huyo wewe humtaki kwa tabia moja mbili tatu, wallahi kuna wengine wanamtaka, wako tayari, watavumilia na watamrekebisha na tabia hizo hizo. La yafraku mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha akhara. Ndio Mtume Muhammad anasema kuvumilia. Wewe kama humpendi, afu habari hizo hizo unazozipeleka kwenye kilio hizo hapo hapo kwenye maskani, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Kuna wanaume, kuna midume hapo, yuko tayari na tabia hizo hizo unazoambia, umwache, amchukue yeye, aishi naye na atastahimili na atarekebishika. Kuvumilia mpaka kwa mkeo, na wewe mume kuvumilia kwa mumeo, kwa mkeo, wewe mke kuvumilia kwa mumeo, ni jambo la ibada kubwa, na ndio maana Mtume akasema kwamba ibada ziko tofauti. Kuna ibada hii ya kawaida ya kuswali swali na kuinama inama ni ibada, lakini ibada kubwa hapo, ibudi llaha fi ridha fa in lam tastati fa fi sabri ala ma takrahu khairun kathirun. Mwabudie Mungu kwa kutafuta radhi. Umekunywa umesema alhamdulillah, unatafuta radhi za Mungu. Umekula umesema alhamdulillah, umetafuta radhi za Mungu. Umeingia msikitini umesoma dua, radhi za Mungu. Umetoa hiki umetoa kile, radhi za Mungu. Umeshindwa, fa fi sabri ala ma takrahu khairun kathirun. Kuvumilia kwenye lile unalolichukia kuna kheri nyingi, maana yake ni ibada, na ndiyo kipimo cha kupima wewe una tabia mzuri. Tutakupima kwa kuswali sana, kuamka sana usiku, kusoma sana Qur'ani, kutoa sana sadaka? Hapana, huyu ana tabia mzuri, huyu sahibu khuluqin hasan, ana tabia mzuri, sio kwa vitu hivyo. Ihtimalu adha, kuvumilia kero.
Hii ni Mtoro TV.